Naam, tuko katika kaunti ya Nyandarua, hususan katika eneo bunge la Kinangop, hii ikiwa ni wodi ya Njabini Kifuru. Hii ni shule ya msingi ya Njabini ambapo shughuli inaendelea vizuri ya kura ya mchujo, hii ikiwa ni siku ya pili. Chama ambacho hapa kinasikika na kwa sasa kina wale ambao wanagombania vitu tofauti tofauti ni chama cha TNA. Katika nyadhifa ya gavana kuna wagombeaji wanne ambao mmoja wao ni Waithaka Mwangi, Daniel Waithaka, David Ngugi ambaye ndiye aliyekuwa mbunge wa eneo hili la Kinangop pamoja na Peter Gathemba, wote wakiwa wanasimama na chama cha TNA. Hii leo basi wenyeji wa eneo hili wataamua ni nani basi atakuwa anawakilisha kama gavana kupitia chama cha TNA.
Tumeraukia leo, tumetoka kwa wingi, kura tayari tushaanza kupiga, lakini uchaguzi yenyewe imeanza late. Tumeanza kitu saa 5:30 hivi na kufikia sasa watu wanaendelea vizuri.
Shughuli ya leo iko sawa, lakini angalau imetoa watu, masanduku imechelewa kidogo. Kulikuwa watu wamekuja mapema sana, saa 12 watu walikuwa wamejazana hapa, na hata pia tulikuwa tumejazana hapa, tumekaa hapa, na hata wakati wa leo watu wameanza kupiga kura, na hata huko ndani nimeona kura zimeendelea vizuri na watu wamejitokeza, wamama wakongwe na vijana pia wote wako wamejitokeza sasa kupiga kura.
Na result ziwe announced na yule amepata hiyo nafasi apatio hiyo haki yake.
Katika nyadhifa ya seneta kuna watu watatu ambao wamejitokeza wagombeaji kupitia chama cha TNA. Mmoja ni Muriuki Karue, wa pili ni Joseph Mbogu wa Githae na watatu ni Patrick Wairori. Wote hawa basi hii leo basi wenyeji wa hapa wataweza kung'amua ni nani basi ataweza kuwakilisha kupitia chama cha TNA. Utakumbuka kwamba hii ni siku ya pili. Jana walisubiri na kusubiri lakini hawakuweza kufanya uchaguzi huo kwa sababu ya vifaa hivyo kutofika kwa wakati. Hii leo basi uchaguzi ulianza vizuri kama jinsi ambavyo waliweza kutuelezea.
Na saa kufikia jana tulitoka hapa saa 12 tukaambia ni madhara tuamkie kesho, siku ya leo ndio tuchaguane. Tunafurahia wazee, manake wazee waliokuwa wengi hapa, hasa sasa ni wengi sana na watu washatokea wengi sana. Tunafurahia sana wa siku ya leo.
Basi kutoka katika eneo hili la Njabini ambapo hii ni shule ya msingi ya Njabini, tunaelekea maeneo mengine, tutakujuza mengi zaidi. Kwako studio. Sasa tuko katika kaunti ya Laikipia, hususan katika eneo la Rumuruti. Hii ikiwa ni eneo moja ambalo kati ya maeneo ambayo tumezunguka katika Laikipia ama kaunti ya Laikipia kuna mtafaruku kidogo hapa, kwani wenyeji wa eneo hili waliamkia asubuhi na kuanza kufanya shughuli yao ya kuweza kupiga kura. Hata hivyo kulitokea mtafaruku kidogo baada ya mmoja Suge Kipruto Joseph kupata kwamba yeye alikuwa anasimama kama diwani wa eneo hili huku akipata uchaguzi wa moja kwa moja kupitia chama cha URP. Hata hivyo aliweza kupata kwamba jina lake liko kwenye karatasi ya kupigia kura ya TNA, na hivyo basi wale ambao walikuwa wameweza kupiga kura wakiwa ni watu 38 hivi waliweza kusimamisha shughuli nzima ya kupiga kura, na hivi ndivyo waliweza kuelezea sababu tosha zilizowafanya wasimamishe shughuli hiyo.
Basi asubuhi ya leo watu walipokuja kupiga kura ya TNA wakalipata katika ile polling paper ya kwamba jina langu limeapia pale, na kwa hivyo ikaleta utatanishi kwa sababu URP walikuwa wa all nomination separately na TNA. Na
Baka irekebishwe na uchaguzi urudiwe katika Rumuruti Township.
Kama mmoja wa kina mama, sisi tukiwa wamama tumeamua hatutapiga kura mpaka tutendewe haki kama wananchi wa sehemu mbalimbali katika nchi yetu.
Jambo ambalo pia liliweza kuthibitishwa na afisa msimamizi wa kituo hiki na kuelezea kwamba ni kweli kwamba kulikuwa na hitilafu za hapa na pale, na hivyo basi wakasimamisha uchaguzi huo wa eneo hili.
So those who are on the line, they dispersed and everything went at a stop.
Haya yanajiri huku ukielewa kwamba katika kaunti hii ya Laikipia kuna wanne ambao wamejitokeza kugombea kiti cha Gavana wakiwa wanne kupitia tiketi ya chama cha TNA. Mmoja ni Kafugi Joseph Gitonga, wa pili ni Kamau Richard Mburu, watatu ni Kihiko Jesse Kariuki na wanne ni Kahora Joshua Irungu. Katika nyadhifa ya seneta kuna zaidi ya watu saba hivi ambao wamesimama kupitia chama cha TNA, mmoja wao akiwa ni Mathenge James Maina, wa pili akiwa ni Karumba John Muritu na watatu pia hatuwezi msahau ambaye alikuwa ni mbunge wa eneo la Laikipia Magharibi ambaye ni Jiji Kariuki. Basi hatujui itakuwaje kwamba uchaguzi umesimamishwa katika eneo hili kufuatia malalamiko kutoka kwa diwani mmoja ambaye alikuwa amesimama na chama cha URP na alitarajia kupata uchaguzi wa moja kwa moja kwani hakuwa na mpinzani, ila kupata jina lake liko kwa karatasi ya kupigia kura ya TNA. Kutoka hapa basi, mimi jina langu ni Job Mwaura na warudishieni kwenu studio.